Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa letu huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matakwa tofauti tofauti na maombi tofauti tofauti na haja tofauti tofauti. Asa inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mkusanyiko kama huu na wakati kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tuyatakayo na atuepushie tuyaogopayo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Wiki iliyopita siku ya darasa la hadithi tulielezea hadithi ya kuonesha namna gani ukundufu wa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa njia za mwanadamu kupata thawabu ni nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la yahliku fillahi illa halik, kwa Mungu angamiao ametaka mwenyewe. Yani wewe ukitaka kuangamia ukuta motoni, yani ni chaguo lako, lakini njia za kukufanya wewe upate thawabu upate kheri ni nyingi sana. Leo tuingia hadithi ya 26 inayoelezea mwanadamu ameumbwa na viungo kadhaa, lakini kwa kuwa mwanadamu ni mchache wa kushukuru, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ataka sisi tushukuru. Kivipi? Mwenyezi Mungu ataka tumshukuru kwa kila details. Unajua, katika ibada ambayo kwamba shetani anapambana na watu sana, sio wewe usisome Qur'ani, la, soma sana. Sio wewe usiswali, swali. Sio wewe usitoe darasa, toa masaa 24. Sio wewe usisikilize darasa, sikiliza. Ye hana shida na wewe. Sio wewe usiwe mwanafunzi, kuwa. Sio wewe usijenge misikiti, jenga. Lakini yeye anahakikisha wewe hutoshukuru. Wala tajidu aktharuhum shakirin. Shetani amwambia Mwenyezi Mungu, utawakuta wengi wafanya lakini hawashukuru. Hapo tu shetani ndo apatakapo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje, wa qalilun min ibadiya ashakur. Na ukaona alimsifu mtume katika mitume akasema innahu kana abdan shakura. Na akatutaka sisi akatuambiaje, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Sio ashkurukum, munishukuru wala takfurun, musikatae kwamba mimi nawafanyia mazuri, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote katika hii samtil ardh, katika hii ardhi tunaoishi ana matatizo, ila hakikatul amri kuna mwingine matatizo yake ni makubwa zaidi kuliko wewe.
Wewe namna utakavyofikiria, lao Mwenyezi Mungu atakutumia wale wenye kukuelezea matatizo wao walionayo, wewe utainua mikono useme alhamdulillah, kumbe haya yangu hata si kitu. Baba, kuna watu wana mitihani, baba, kuna watu wana majanga, baba, kuna watu wana balaa, baba, kuna watu wana dhiki. Lakini pengine mtu aweza kusema mimi alhamdulillah ya akhi, mimi nashukuru, sina jambo lolote likinipata likiniondokea ila namshukuru. La, kushukuru ni kabla kuondoka ile neema, sio tajaddudi ni'am ndio wewe ushukuru. Yatakiwa ushukuru kabla wewe hujavaa miwani, ushukuru kwamba mimi alhamdulillah naona bila ya miwani. Kabla wewe hujavaa vidude vya mashikio, alhamdulillah mimi nasikia bila ya kuvaa. Sio wewe umepatikana na matatizo ya mashikio umekwenda kuchokolewa chokolewa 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 chokolewa, baadaye daktari akwambia sasa uko sawa. Ah, dokta asante, alhamdulillah, si haba. Ah, sasa wewe siku zote bila dokta wasikia, wewe siku zote waona bila dokta, wewe siku zote yani, sio wewe umepatwa na tumbo la kupeleka la kuuma ii, akaja mtu akwambia shika hii dawa nzuri itakusaidia, hii dawa nzuri itakusaidia. Baada ya kutumia hiyo dawa, alhamdulillah. Sio hii yataka hivi sasa, waumwa na sehemu wewe, alhamdulillah, si haba, siumwi na kifua, siumwi na tumbo, siumwi na mgongo, siumwi na miguu, natembea mwenyewe na swali. Sio wewe umeteguka kwenda hospitali ukapigwa x-ray ukaambiwa kuna sijui kuna kreki kidogo, lakini wache tukufutie pio pio. Baadaye ndio umemaliza sasa, tayari umeungika, mguu uko sawa, alhamdulillah. Niliona nitatembea na magongo. Siku zote ulikuwa unatembea na magongo, mbona ulikuwa useme alhamdulillah? Sasa ibada ya kushukuru ndio ibada nzito, ndio ibada anayopigana nayo Ibilisi kwetu sisi. Sasa hadithi ya leo yatuambia, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaqa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha sadaqa au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa alkalimatu tayyiba sadaqa wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa wa tumitu al-adha 'ani tariqi sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hadithi hii iliyopokewa na Abi Huraira, kullu sulama, sulama ni mufrad wa sulamayatin, joint, kila kiungo. Ona hichi ni kiungo na hichi ni kiungo, hichi kidole kina viungo vitatu, hichi kidole ukiona kidole kimoja tu, vitatu, na viungo vitatu. Sasa hii joint, hii joint, sasa kila kiungo, na mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ana viungo 360. Mwanadamu ana viungo vingapi? 360. Kwenye hivi viungo 360 kuna viungo 180 vimetulia, havina movement. Zitabakia ngapi? 360 ukitoa 180, itabakia ngapi? 180. 180 ndo ziko active, na kimoja chikenda kinyume, kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameviumba 180, kazi yake ni utulivu tu, Lau kimoja chikaleta balaa ndipo ukaona pale umefyatuka. Kile cha kutulia kikiinuka tuka cha taharaki balaa. Na 180 Mungu amezijalia ziko active. Kikilala balaa. Subhanallah. Yahi huu mwanadamu subhanallah. Hii jeuri yote mwanadamu ni anapojiona uko sawa, lakini kidogo pua moyo kiziba tu utamwona. Unaweza yule mwanadamu ukamwambia bosi, tafadhali sisi tuna darasa njoo. Ah, shekhe nimebanika sana. Lakini ukamwona amekuja siku hiyo, jua baba kuna kitu kimechemsha. Rejeta imechemsha sasa hapo ya temperature iko juu. Shekhe nimekuja bwana, wallahi hali yangu si nzuri, nimekuwa na mapumzi, sijui mara na hospitali, mara naambiwa hili, mara huyu naambia moyo, mara unaambia moyo umemea mafuta, mara moyo umefura, mara la haula wala quwwata. Mwanadamu we. Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa. Lakini mwanadamu subhanallah. Sasa mwanadamu ameumbwa ana viungo 360, gawanya mara mbili, 180 za taharaki, 180 zimetulia tuli. Sasa Mtume swalla sallam atuambia ala kullu sulama minan nasi, wana nas, kila mwanadamu alaihi. Kawaida katika lugha ya Kiarabu ukiona ala kwa maana ya ujub, lakini hapa wamesema wanazuoni la, si lazima kwa muktadha ya hali, kwa sababu kuna wengine alhamdulillah, yahdikumullah aslih bali wa balakum. Je, alaihi hii ni yaktadhi alwujub, kwamba ni lazima kila ukiamka viungo 360 uvitolee sadaka? Sema la, hii ni ya nadb, ni sunna utolee sadaka. Tena akasema kula yaumin tatluu fihi shams, kila siku ambayo kwamba jua litakuwa litachomoza, ina maana asubuhi, fanya bidii uwe ni wewe ni mmoja wenye kutoa sadaka. Wajitolea sadaka wewe mwenyewe. Ndugu zangu, katika jamaliyati lislam, uzuri wa Uislamu ni kuwa Mwenyezi Mungu anasibisha sadaka, ukitoa umempa yeye na wewe hukumpa yeye. Sasa wewe ukitoa shilingi 50 ukampa maskini, umempa Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu kwambia umenipa mimi. Katika hadithi al-Qudsi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake, abdi istat'amtuka falam tut'imuni, nilitaka na mimi unilishe, mbona kunilisha? Ha? Yani Mungu akwambia leo ukapigiwa simu wewe, nani? Mimi governor. Nani? Mimi waziri, nitakuja kunywa chai kwako. Ho, hutolala we. Kesho waziri waje kunywa chai kwangu bwana, kesho governor waje kunywa, sio? Pengine shekhe akikupigia simu ambia shekhe sitakuweko kesho. Ndio Abubakar. Naona sipenda mimi mtu kusema kweli. Lakini amekupigia ni kiongozi, kubali. Au ni hawa maselebu, mwimbaji sijui wanahitaji hawa matiktoka sijui ndo nini ndo nini, halagao halagao hawa. Nakupigia kesho bwana fulani atakuja kwangu bwana, kesho fulani atakuwa kwangu, taalika mtaa mzima. Bwana wewe fanya bidii, msiangalia gari zipaki mahali vizuri, kesho kuna mgeni mtukufu yaja. Amekuomba umlishe na wewe ukamlisha. Na katika matatizo tulionayo sasa hivi, badala sadaka kupewa maskini, sadaka kupewa matajiri. Usishangae mtu tukua nguo ilozeeka akampa maskini, kisha akatoka nguo mpya akampa tajiri zawadi. Mpaka ule zawadi ule tajiri akahuuliza, Kweli kanzu sijui nitaivaa lini, nilonazo tele sijazivaa. Angalia Mungu ukiwa hataki chako, hukufanya ukakipeleka mahala sipo. Ukitaka kujua Mungu hataki chako ni kukuelekeza wewe mahala sipo. Wewe utawapelekea maskini asubuhi chakula kilobakia usiku, lakini utampikia tajiri chakula kipya. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipokuwa karibia kufa, mtoto wake alimwambia, baba, tukakununulie sanda. Akasema ninayo sanda. Tukuchukulie mpya. Akasema alhayyu ahqqu biljadid, aliokuwa hai astahiki zaidi kupewa mpya kushinda mimi. Mimi nenda kaburini, nyinyi mtaka sanda mpya kufanya nini? Yaani kuna watu pia sanda taka quality. Subhanallah, hata sanda taka quality. Wangeweza pia kuzikwa, angesema mimi nizikwe Nyali kwa matajiri. Basi tu hawana uwezo. Lakini kungekuwa na makaburi kule Nyali, wengine pia wangesema mimi sitakuzikwa Mshomoroni, nitakuzikwa Nyali mimi. Hey, we baba ardhi haikutahirishi, zikwa kokote, zikwa hata Madina. Mtume swalla sallam asema innal madinata tanfi khabathaha kama yanfi alkiru khabatha alhadid. Madina hutoa ule uchafu, waweza ukazikwa Madina, Madina ikakutoa. Ambia huyu si mtu wa Madina huyu, huyu hakuishi kimadina huyu, pelekeni huko tokomeoni, pelekeni Israeli huyu. Naam, na kuna watu zikwa hapa wakapelekwa Madina. So roho yako iliishi kivipi? Sasa Mwenyezi Mungu akiwa, unajua Mwenyezi Mungu ana ghera, na ndio akasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, na inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mungu hapa, wewe akhi, wewe utampelekea zawadi tu kiongozi vitu poka poka? Hakuna haja kumpelekea zawadi kiongozi bisi. Unajua bisi? Watu siku hizi wajua popcorn, lakini popcorn si bisi. Popcorn ni bisi za mabofu. Popcorn ni bisi za mabofu. Kuna na bisi sasa. Ha? Shati uwe na meno ndo utaweza kula bisi. Bisi. Zamani kulikuwa kuna bisi za sukari, kuna na bisi za kitemu kwa raha. Sasa Mwenyezi Mungu asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu, Mungu ni mzuri, hapendi bario. Wewe huna sadaka ila bario, na maana kuitoa sadaka ni kwamba mumeshiba. Lau hamngeshiba kuna watu lau hawatoshiba hawatotoa sadaka siku zote, lakini kishiba pelekea askari pale chini, kama alikuwa hamkushiba. Hii ndio hali tunaoishi, hii ndio waqi tunaoishi. Mungu ukiwa hataki chako atakufanya umpe mtu, mtu aulize aniletea, hata sijui nifanye nini, hata sijui nitaitumia lini, hata sijui nitaivaa lini, hata sijui. Raha ni umpe mtu kitu atoke na machozi kwa ile furaha, sijui alijuaje kama nilikuwa na haja nayo, sijui alijuaje kama nilikuwa na matatizo, sijui alijuaje kama nilikuwa na dhiki. Lakini wampa mtu hata sijui nifanye nini, yule nipa 50, haya 50 nitanunua nini mimi? Subhanallah. Sasa Mtume swalla sallam asema katika hii hadithi, kula yaumin tatluu fihi shams, hakikisha kila siku jua likitoka na wewe ni mtu mwenye kutoa sadaka. Sasa unapotoa sadaka, ujue ile sadaka umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakwambia nilitaka ukanifanyia. Abdi at'amtuka, mimi nilitaka unilishe, falam tut'imuni, hukunilisha. Wewe utamwambia kaifa ut'imuka wa anta rabbi, mimi nitakulisha vipi na wewe ni Mungu? Mungu utahula, mimi nitakulisha vipi wewe Mungu? Akasikiliza, asema at'amtuka abdi fulan falam tut'imhu. Kuna mtu alikuja akakuomba, nina njaa, nisaidie, usipomlisha. Awama alimta, hukujua wewe, lau at'amtahu lawajadtahu indi, hukujua kama ungemlisha yeye ungekipata kile ulichokifanya kwangu mimi.
Sasa Mwenyezi Mungu atamuhesabia mja moja baada, abdi istasqaituka, nilitaka uninuishe na mimi nina kiu, nasikia njaa, sijanywa chai, nilitaka univishe. Kila jambo alitaka mja wake, wewe ukakataa. Sasa huyu alitakwa mimbabi nadb, kwa mapendekezo. Sasa tatizo, wewe ilikuwa ni lazima umlishe, hukumlisha, utakwenda mjibu nini Mungu? Manake leo tuna matatizo. Kuna wanaume walivyokuwa na jeuri, wanapoachana na mke wao hutoa talaka mbili, talaka moja ya mke, talaka moja ya watoto. Si wewe uliokuwa umeoa mke wako na watoto wako pia umeoa? Kwenda zako, usiniulize chochote na watoto, sitaki watoto. Akhi, wewe mkatae mke sawa, lakini watoto utawakataa vipi wewe? Wallahi, wanaume ambao kwamba wameata wake zao, walipowawacha wale wanawake walikuwa na watoto, wakaacha kuwatazama. Nenda Maka ufanyavyo wewe, huna cha pepo. Mtume swalla sallam asema kafaa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaqutu, yatosha kwa mtu ni dhambi kutomwangalia kwa kiupande wa chakula yule ambaye anamlazimu. Na mtu wa kwanza, first priority kwako wewe kwa ulazima ni mtoto. Unajua haya mambo watu hawayajui yagawanyika vipi. Kuna masala ya kuangalia kama biru, kutenda zema wazazi, lakini masala ya nafaka, chakula kwanza anayekulazimu kumlisha. Poleni nikiyasema haya, kuna watu wataona mimi nazungumza ni dini, sizungumzi ni hawa. Hata mimi mwenyewe hapo huwa ni mtihani. Kwanza ndo waangalie wale wanawake, hawakuambiwa tu watusikilize sisi waume zao kijingajinga, la, wamepewa fungu kubwa. Mimi nina bofulo slesi moja, nina mama, nina baba, nina watoto, nina mke. Bofulo ile slesi moja nimpe nani? Kisharia mwanzo nimpe mke wangu. Hii ndio sharia. Mama afe, sijakwambia mama afe, lakini nimekwambia sharia mwanzo mpe nani? Mke wako. Kuna kutukuzwa mke zaidi ya hapa? Lao wanawake wangejua sharia namna gani imewatukuza, wasingelaumu kwamba sharia bwana imetunyanyasa sana sisi, imekuwa hufai kutoka paka kwa amri ya mume, hufai kwenda paka kwa amri ya mume, hufai sijui kufanya nini paka kwa amri ya mume. Yaani huyu mume ametutawala. Hakukutawala tu, na amepewa jukumu hakikishe mamake babake alale na njaa, lakini wewe ule. Ingawa sitofanya hivyo pole mke wangu, kufa. Mama utapata badali ya mama, lakini ndio sharia, utapata madhambi. Lao ukamshibisha mama ukamlaza mke wako, na kumshibisha mama ni kheri si kheri? Mbona mujibu ni kheri, lakini utapata madhambi kwa sababu umeacha la wajib. Lile ni aujab la kumlisha mke ni wajibu zaidi kuliko kumlisha mama. Mwanzo mlishe mkeo, kisha ndio mamako. Hii ndio sharia, hii ndio sharia. Pole. Hata mimi simpendi mke wangu zaidi ya mamangu, sisemi urongo, mamangu ndio kila kitu, lakini la kimasala kiwa sharia tabeba dhambi, lakini nitakuwa mmefanya dhambi. Umeona? Hebu kuna kitu mwanamke aweza kujiproud kwamba Uislamu huyu mke umemtukuza zaidi ya hapo? Yaani kuna bofulo moya, ima nile mimi au ale mke wangu, hufai kula wewe, mpe nani? Mpe nani? Mke wako. Sahaba aje kwa Mtume swalla sallam amwambia, ya Rasulullah, indi dinar, Mimi nina dinari, yani kama kumwambia mimi nina shilingi 100 ndio chakula hichi kwa siku, nimpe nani? Akamwambia mwanzo mpe mke wako. Indi akhar, nimpe nani? Mtoto wako. Unaona, mwanzo mke. Indi akhar, nani? Mfanyikazi wa mke wake. Sikiza hadithi, mfanyikazi wa ni hamumo hamu yapendi haya. Ya kwanza mwanzo apewe nani? Mke. Nijibuni. Ya pili mtoto. Ya tatu mfanyikazi wa mke wako wa nyumbani. Ya nne ndio mama. Yani hata mfanyikazi licha ruhu anazo ni moya, hata kama alikuwa na 100. Ndio sharia. Lakini yote haya inaonesha nini? Umuhimu wa nani? Kumtazama mke. Ila kuna makosa wanawake wayafanya, alafu wanakuja kulalamika. Utamsikia mke akwambia, ustadh, mimi mume wangu haniangalii sasa mwezi wa tatu. Utamuuliza swala, uko wapi? Mimi nakuja kwetu. Sasa nataka mume, yani huu mume alioa alete parseli? Mimi nawaambia wanawake neno moja, na kama kuna mtu atakata hizi zipindi akikata hizi. Mimi naambia wanawake neno moja, wewe kosana na mumeo, lakini usitoke nyumbani, fanya bidii maadamu hakupigi. Unajua masala akiwa mume yuwapiga, haya masala mengine, masala ni mengine. Na mimi nasema siku zote, mwanamke mume wako akikuinulia mkono usiombe tena maslahi. Usiombe maslahi kwa mume anayepiga. Mwanamke usiombe maslahi ati kusuluhishwa na mume apiga, atakupiga tena. Wallahi atakupiga tena. Siku moja mimi nimefanya kesi hii. Mimi nikamwambia nenda kwa kadhi, akaenda kadhi akamwambia lete ushahidi, akaweka simu akaitegesha. Manake mume mwenye lake hawati, mume akia makofi, mume akia makofi. Kweli ukapatikana ushahidi, wakatolewa talaka. Tumeketi kama siku miezi 8 7 yao, akanipigia simu yeye yule mwanamke, mimi sijui, akaniambia ustadhi, wanikumbuka mimi? Nani? Hebu nikumbushe. Mimi ni yule nilokushtakia sijui kadhaa kadhaa. Nimekukumbuka. Yule mume wangu maskini yoni rai ataka kurudi. Mimi nikamwambia na wewe umetamani kupigwa? Ustadhi, mbona unaniambia hivyo? Mimi ni suala tu nimekuuliza. Ustadhi ameniambia ametubu. Kamwambia siamuona mume wa kutubu na kupiga. Akanambia ustadhi, kamwambia bismillah, si ataka kukuoa tena. Naenda kaole. Umetamani makofi. Kisha amekuwa kunipigia tena simu baada kama wiki 3, akanambia ustadhi, ni kweli. Ni kweli. Akanambia amenitia kwa makofi. Kamwambia wewe mwenyewe ulikuwa umetamani. Sijaona mume anayepiga akawacha kupiga. Sasa ikiwa mume hakupigi, sikiza vizuri wanawake, ikiwa mume hakupigi usitoke nyumbani. Kwa nini usitoke nyumbani? Kwa sababu ukiwa ndani ya nyumba yeye ni lazima afanye nini? Akuangalie. Lakini ukitoka chakula kimeruka. Sasa wewe usiweze haniangalii sasa mwezi wa tatu. Suala fupi tu, uko wapi wewe? Mimi narudi kwetu. Sasa utakuangalia vipi kwenu? Yaani mimi wewe umetoka nyumbani kwangu kisha nikuletea chakula huko huko kwenu, nina wazimu sana. Kwani ulisikia mimi hufanya sadaka kupekea watu chakula? Sifanyi delivery mimi. Wataka keti hapa nikuletee. Masala mimi na wewe twalala mbalimbali, hayo masala mengine, lakini maadamu uko hapa ni lazima nikulishe. Huko hapa utajipangia. Wewe wajua wanawake hawalijui hili. Wanaume leo wanawake watakasirika sana nikilisema, lakini waache tuseme potele mbali. Mwanamume akimpangia mke wake safari ni lazima ampangie na nini? Kula. Mwanamke akijipangia yeye safari si lazima mimi nimpe kula. Hehe, ustadhi sasa utatupa kazi. Si ukweli? Hakuna kusita katika dini. Ikija wakati ni kupiga kigongo wanaume tutawapiga kigongo chao, na ikija wakati ni kuwafariji wanaume tutawafariji. Yaani mwanamke amekuja kuomba, mume wangu Marafiki zangu tuna tripu, mwenda wapi? Twenda Dar es Salaam. Siku ngapi? Wiki mbili. Haya, bismillah, nenda salama. Pesa za chakula? He? Yaani mimi nikulishe huko na marafiki zako? Sina wazimu. Mimi nitakulisha ukiwa. Tusifanye hivi, lakini sharia turuhusu. Sharia yaturuhusu. Kama leo si darasa la wanawake, lakini leo unaona nimekuja kwa wanawake. Kama wewe waishi Ulaya, una mke kule, na hapa Kenya una mke. Hapa hakuna wa Ulaya, sote sisi mbwa nkurutu. Sasa wewe ukapanga safari waja zako Kenya vacation kwa mke mwingine, ule mkeo alioko na wewe Ulaya ukimpangia twende, ukija hapa mpangie na siku. Akijipangia yeye, akija hapa hana siku. Sijui umeelewa hapo? Ah, na mimi nitakufuata, twende. Tukifika hapa sasa na mimi kwangu utakuja, nimekuleta umejileta mwenyewe? Ah? Nimekuleta umejileta mwenyewe. Umejileta mwenyewe, jipangie mwenyewe. Mimi hapa nimekuja, najua ndo zangu Mshomoroni kupumzika basi. Kama ni Mshomoroni, kama Nyali, kama ni wapi, kama ni Kizingo, pale ambako Mungu amekujalia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema kula yaumin tatluu fihi shams, kila siku jua likitoka yatakiwa sisi tutowe sadaka. Sadaka manake hii sadaka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na hakuna kitu kinachomfanya Mwenyezi Mungu awe ateremshe hasira kama sadaka. Sadaka yani jamanini, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa. Mimi huambia mara nyingi, kabla hujampigia daktari humwambia dokta, mzee amebadilika hali yake, mpigie maskini aje umpe. Hebu kuwa na razana. Wakati umemwona mwanao, rafiki yako, niwe mwenyewe, ni mke wako, ni nani, kabla hujampigia daktari simu kutaka kujua dokta, huku hali imekuwa mzee amebadilika, kabla hujampigia daktari, wallahi mpigie maskini, mwambie hebu njoo hapa, shika hii, mwambie ya Rabbi, mtume wako amesema watibuni wagonjwa wenu kupitia sadaka, na mimi namtibu mzee wangu kupitia sadaka. Uone siri yake. Wakufa atakufa tu, lakini itamkhafifishia. Lakini sisi tuamini daktari kuliko kuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hebu mwanadamu weka ujiangalie hivi alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hayawani yoyote? Hebu sisi tungekuwa mikono yetu kama mikono ya ngamia vile, vidole vimeshikana moja kwa moja namna hii au tuna kwato kama za punda vile. Subhanallah. Yaani ukikaa ukiangalia hichi kina kazi yake. Wajua kazi kifanyao hichi, hichi hakifanyi. Kazi kifanyao hichi, hichi hakifanyi. Kazi kifanyao hichi, hichi hakifanyi. Kazi kifanyao, yaani wewe ukitaka kujua, mwambie Mungu kidogo, hebu fanye kistrop hichi tu uangalie hali utakaokuwa. Hichi tu kistrop. Siona hakina kazi bwe. Wewe unapoumia tu kidole kimoja, unapoumia tu kidole kimoja ndio utajua mambo yamekuwaje. Tena umegongeka tu. Usigongeke, kisabibu tu. Hiyo kusabibu. Kusabibu ni ile kufanya usaha. Ha? Kutunga. We tena ile kusabibu sasa balaa yake ni wakati usiku ataka kulala ndio wasikia kama kuna mtu haja kutia mtu kama miba kudunga na he. Hapo ndio utajua neema ya kuwa ulikuwa mzima. Sasa mshukuru, alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu amejalia. Lakini tuzungumzie masala. Kuna watu wameumbwa hivi vidole vyao vimeshikana, viko pamoja, viwili pamoja, wengine vitatu, Nini hukumu yake kisharia? Je, yafaa fatquha, kuzipasua, kuzipambanua? Ikiwa matabibu watasema kwamba haitoleta madhara makubwa zaidi, fanya, haina neno. Hii haitwi taghyiru li khalqillah, haitwi ni kubadilisha mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Yafaa. Ni kama wewe umeumbwa zamani ulikuwa alozaliwa matege matege, siku hizi jamaa hukutia wahitaji aliweza kubania zile maklipu sijui ukabanwa banwa miguu ikanyoka ukawa mzima, na ulikuwa miguu imekaa kama tairi za tukutuku. Wewe ukitaka kujua matege angalia ile tukutuku kwa nyuma, angalia zile tairi zilivyokaa ndio utajua. Lakini siku hizi madaktari wameendelea, hutiwa maklampu yale ukanyoshwa ukanyoshwa kidogo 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 mpaka ukaonekana miguu imefanya nini? Imenyoka. Taghyiru li khalqillah ni kama wale wanaenda kujipiga masindano sijui vidogo, ukaona watu wamekuwa kama pono. Kule kwetu kuna samaki wanakula pono, hii sehemu hii nene, kaona watu wametia sindano kwa midomo, kila muonao kino mne, au ule samaki chava. Akhi, Mungu amekupa sura nzuri wewe hukukinai. Ndio ukaambiwa mwanamke hakukinai, kucha alonazo amebandika nyingine, nyele alonazo hubandika nyingine, makalio alonayo hubandika mengine. Ukiona wanawake hawa tahadhari, hata mume aweza kubandikia mwingine. Wewe Mungu amekupa nyele, shukuru, utaka kwenda kuziweka nyingine. Mungu amekupa kucha, utaka kuweka nyingine. Mungu amekupa meno, utaka kuweka mingine. Mungu amekupa midomo, utaka kuongeza mingine. Huyo hata mume aweza kukuongezea mwingine. Hatari. Sasa asema, angalia sasa, wajua maneno yakiwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yakiwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, jue hayaji kwa sudfa. Kivipi sudfa? Unajua wewe unaweza kusema, mimi na wewe tunaweza kusema bwana, hebu kampe fulani na fulani na fulani, nimemtaja fulani, lakini sio makusudio yangu kwamba yule fulani ndio wa kwanza, ni bahati mbaya tu. Mathalan nikakwambia bwana, kuna hizi mpeleke fulani na fulani na babangu. Kweli mtu atatanguliza mtu wa kawaida kushinda mzazi wake? Sijui muko na mimi hapa. Mtu aweza kutanguliza mtu kabla mzazi wake, mtu tu wa kawaida? Tutamwambia huyu hamuheshimu mzazi. Lakini unapokuja ni aya imesema, ujue kilotangulizwa kina umuhimu wake. Ukija ni hadithi, ujue kilotajwa mwanzo kina umuhimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tukiamka kila siku kuna viungo 300 na ngapi na 60 vataka vitolewe sadaka. Lakini akatwambia ta'dilu baina ithnaini sadaqa. Ta'dilu, kufanya adala, uadilifu, baina huyu na huyu, sawa awe ni jamaa yako kwa jamaa yako au jamaa yako asokuwa jamaa yako, ufanye uadilifu. Mwenyezi Mungu asemaje? I'dilu huwa aqrabu litaqwa. Katika mambo ambayo kwamba ni ya matatizo ni mtu kuaminiwa katika utesi alafu akapendelea, na haya yako sana, huyu ni chama chetu, msaidie, huyu si chama chetu. Ikija masala ya usawa ni lazima tufanye usawa. Mwenyezi Mungu asemaje? Wala yajri, aliwaambia masahaba na Mtume swalla sallam, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isiwapelekee nyinyi chuki au ukabila, kutofautiana ukabila, mkaacha kufanya uadilifu. Subhanallah, hatupendi wale. Mtu hakupendi, lakini haki yake mpe vile vile. Lakini kuna wajua, kuna masala ya ihsan. Ihsani mfanyie mtaki yao, lakini haki ni lazima uadilifu. Haki haiendi kwamba huyu ameniunga, huyu hakuniunga.
Ambao leo haya yanapatikana kwenye serikali za nchi nyingi. Mkoa hunu ulimpigia rais, tutauangalia. Mkoa hunu haukumpigia rais, hauangaliwi. Mkoa hunu, mtaa hunu uliniunga sana, ndio nitauangalia. Kwa sababu wewe huangalii kwamba ni zako, waangalia ni haki yao. Adala, i'dilu. Hata Mtume swalla sallam akasema i'dilu baina auladikum fil atiya, ukitoa kama watoto fanya toa sawa sawa kama watoto wako. Ukitoa kama zawadi mpe kwa anavyostahiki. Anayefaulu nitamnunulia gari, anastahiki kununuliwa gari, kwa sababu hukumnunulia kwa ajili ni mtoto, umemnunulia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufaulu. Lakini unapotoa kama watoto hufai seme hili halitaki kusoma, ale bofulo moya tu. Kulisha tena pengine ule asosoma ndo hula sana. Haifai kutoa kama uwajibu baina ya mke, lazima utoe sawa sawa. Lakini kutoa mapenzi, so mapenzi ni kitu tofauti. Yani huku starehe inakuwa nyingi zaidi, magoli mingi zaidi. Haya huwezi kulaumiwa, kwa sababu haya yanakuja na namna gani? Ule playmaker anakupa zile pasi. Huku hakuna playmaker, akirusha kuanzia goli mpaka goli. Sasa utapata wapi wewe? Hakuna kulup, hakuna sijui kuchenga, hakuna chochote, ni goal kick tu. Unaona tofauti? Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje, Allahumma hadhihi qismati fima amliku fala ta'khudhni fima la amliku. Nikija kwa Aisha, Aisha nitekesha tekesha Aisha. Kuna wanawake ukiingia atakupareketa huku, akupareketa huku. Kuna wanawake wewe ukiingia ameketi kama utafikiri ndio umeingia kotini. Salamu alaykum, salam salama salam, na wewe salam, mzima mzima. Ya akhi, hayatokwenda maisha namna hiyo, hayatofanana kuliko leo ukiingia, hebu una nini hapa mume wangu? Sijui unaingiwa na nini? Hebu sijui mume wangu, hebu sasa wewe mwenyewe una raha, uchokolewe huku, uchokolewe huku, ufanywe huku, wewe mwenyewe utasikia wasikia raha. Lakini ukizia jike mpaka tena mwanamke uzungumza na wewe namna hii, salamu alaykum, salam, vipi? Alhamdulillah, mzima, alhamdulillah. Ukiwa tayari kuna chai ile pale. Tofauti. Lakini ule amekuja akakupapasa papasa kitwa, mume wangu nikutilie chai mwanzo, au utakunywa maji baridi au utakunywa kahawa? Tofauti. Sasa nyumba kama hii wewe bila shaka utatamani imamu aswali rakaa tatu ukimbie huko, lakini nyumba ambayo kwamba ukiingia wewe utamani imamu asome mswahafu mzima siku hiyo, huna hamu ya kurudi nyumbani. Sasa uovu ukiingia nyumbani, mume mke ukutia kaburini, ulikuwa wapi? Umeenda wapi? Umezungumza na nani? Umepigiwa simu na la ilaha illa Allah. Masala mengi utafikiri mpambana na munkar na nakir, man rabuka man nabiyuka. Ila nyumba hiyo yote ikimbilia. Ukitaka kuingia wewe umekuwa usoma dua hazimaliziki. Sasa asema ta'dilu baina ithnain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ta'dilu baina ithnaini, yani kupatanisha au kusuluhisha. Wenyewe watuambia wanazuoni, innal fadhaila kulliha law jumi'at, mazuri yote mema yote lao yatakusanywa, rajaat biajma'iha ila shay'in, utayapata yote urudi katika mambo mawili: ta'dhimu amri llahi jalla jalalu, kuadhimisha mambo ya Mwenyezi Mungu, wasa'yu fi islahi dhatil bain, na wewe kazi yako ikawa ni kusuluhisha, sio kutetesha. Kazi yako kusuluhisha baina waloteta.
Sasa unapofanya kama hili wazingatiwa kama umefanya sadaka. Ukifanya jambo kama hili wewe wahesabiwa kama umefanya sadaka. Wakati wa Nabii Allah Saleh kuna bwana mmoja alikiudhi watu sana sana, tabia yake kuudhi watu. Siku hiyo jamaa wote wakakusanyika wakaja kwa Mtume Saleh, wakamwambia, ya Nabii Allah Saleh, huyu bwana ametukoma zako, hela mpigie dua moja tu ende zake. Yake kuna watu wamekoma za watu zako, lakini hawana uwezo tu, na hakuna hao wenye kuwapigia watu dua. Ngaa zamani watu walikikubali kwenda kusomewa kuna zisomo fulani, siku hizi kila mmoja zisomo pia uzikataa. Lakini hoyo akataao, lau kamwambia na mimi nitakuandikia kitu fulani, mavi kitambarani, mwenyewe ayua kwamba ni kweli ukiandikiwa hupiti patupu. Sasa jamaa akamwambia Nabii Allah Saleh, hela bwana huyu humpigi dua moya ikamdanganiza hoko alokwenda surudi tena. Na ule bwana alikuwa na tabia kwenda kutukua kuni kuja kuuza. Nabii Allah Saleh akamwambia khalas, maadamu huwakera khalas, maadamu huwaudhi, maadamu huwanyanyasa, maadamu wadhulumu, dua mwenye kudhulumiwa haipiti patupu. Khalas, mumetoshezwa shari yake. Jamaa akatizia saa 10 simuona mtu uyao na kuni zake. Nabii Allah Saleh ametuambia khalas, mbona? Wakaenda kumwendea, bwana wewe umetuambia kadhaa kadhaa, vipi yule jamaa? Akamwambia twendeni. Akaenda mpaka kwake, akamuuliza, fulani, kuni zako ziko wapi? Akamwambia hizi. Fungua. Ule kuni ziko kitita, haya zifungua. Akikata namna nini, nyoka ameiuma kuni mpaka amekufa hapo hapo. Akamwambia umeona, hebu niambie umefanya nini wewe leo? Asema nilipotoka asubuhi mimi kawaida hubeba mkate, amekuja maskini akaniomba nipe na mimi sijala, nikampa ule mkate. Akamwambia hii sadaka ndo, lakini Mungu alikuwa ashamtumia yeye nyoka huyo ammalize. Na angalia hasira ya nyoka, ameiuma kuni mpaka kafa hapo hapo, lakini ile sadaka ndo amemkinga. Ikiwa mtu mdhalimu sadaka, lakini si kawaida, usione wewe utadhulumu. Wajua dhulma ziko aina nyingi. Kuna kumdhulumu mtu chake, kuna kuwadhulumu watu kutoa raha tu. Kudhulumu mtu chake hata ukatoa sadaka haikingi. Kula haki ya watu kwa kutoa sadaka. Manake kuna watu hutukua senti za kaunti kisha akawapeleka watu Maka. Sijasema ni hapa Mombasa, usinifasirie vingine. Mi kwetu ni Amu, nikizungumza lolote zungumza kwa niaba ya kwetu. Hamu ya watu na adabu yangu. Kuna watu wafanya kazi kwenye makampuni wakaibia kampuni kisha wakapeleka watu wake umra. Bye bye. Haki ya mtu hailipiki, huwezi kuireplace mpaka angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakifa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atamani mtu wake aswaliwe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliletewa maiti akauliza, ana deni huyo? Akaambiwa anao, adaiwa, ameata pesa Haya. Nani alipa? Sema fulani, akasalia. Kaletwa mwingine hivyo hivyo, akaletwa watatu, ana deni dinari 2, ameacha kitu, hana lolote, mswalie ni maiti yenu. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Mimi yani dhamana ni mimi, kama tunavyofanya hapa, sio bwana almarhum, kiwa kuna mtu yoyote amdai amuone fulani, atakulipia kweli au maneno tu pale mbele za watu? Mtume swalla sallam akamuona siku ya pili, ehe, umemlipia? Bado. Akamuona siku ya tatu, umemlipia? Akamwambia ndio ya Rasulullah. Akamwambia alana baruda jismu, hivi sasa wewe toka kulipa ndio mwili wake nao umekuwa baridi, ulikuwa mwili wa chemka. Kisha ndio akanena maneno hayo, yughfaru lishahid kullu shay illa dain, yule alokufa shahidi husamehewa kila kitu ila deni. Alokufa hospitali shahidi alokufa kwenye vita husamehewa kila kitu ila deni.
Halo kufa hospitali. Na kuna watu wakitaka deni ni mahodari sana kuzungumza, tafadhali kwa hisani yako niangalie. Lakini akishakupewa humtia maradhi ule alompa, ule alokukopesha, sasa ukamtia yeye maradhi miskini. Jua kila siku wewe wapunguziwa thawabu zako katika ufanyao. Nalo tukua deni hafai kusafiri safari yoyote. Sikiza uzuri hapa, yoyote alochukua deni hafai kusafiri safari yoyote bila ya idhini ya yule anayemdai. Usiniulize je umra, je hija. Ukenda hija bila ya idhini ya yule anayekudai hakuna cha hija. Ukenda umra hakuna cha umra. Na kuna watu wallahi wamechukua deni na henda umra yeye na familia yake, henda hija yeye na familia yake, henda kupoteza senti tu. Lipa deni. Hafai kusafiri safari yoyote ila, na akisafiri anaandikiwa ameasi. Huyu hafai kukusuru, hafai kukusanya swala kwa sababu adaiwa na amesafiri bila kupata ruhusa kwa yule anaye mdai. Si watu mambo watu ifanyia tu. Kama kuna watu hivi sasa watu wameenda Lamu Culture kisha uswali swala ya kasr. Ya akhi, yoyote alikwenda culture akaswali raka mbili mbili swali adaiwa, hafai kukusuru anayeswali, anayekwenda Lamu Culture hafai kukusuru, hafai kujumuisha swala yoyote alikwenda kwenye Lamu Culture, kwa sababu ni safari ya maasi ya moyo kwa moyo, haina walakini. Safari yoyote ya maasi ukisafiri, wenda kuonana na sijui na demu, wenda hufai kukusuru, hufai kujumuisha. Huwezi kuniambia mimi nimekwenda culture kwa ajili ya kusoma Qur'an. Azale nkubambanya tu ile kusijui leo ati siku ya kwanza kuna kaswida kaswida, wewe julikana yo kaswida, kesho ni mwimbaji. Mwenyezi Mungu Mtume asemaje? Watbi sayiatal, ngaa mwanzo angeweka waimbaji, mwisho akaweka wasomaji Qur'ani, ngaa kukafuta yale madhambi. Mwanzo fanyani mema, kisha ndoni mmeharibu yote. Kama mtu akwambia fagia, mimi nikuletea taka. Sasa faida yake nini? Yenda kutukua tukutuku ya taka, wewe fagia kabisa, mimi nikija nizimwae. Akhi, subhanallah. Ehe, islahu dhatul bain. Kitu cha kwanza ni kusuluhisha waloteta. Katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Al-Hasan asema amempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdhalun nasi inda Allahi yawm al-qiyama, watu bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almuslihuna baina nasi, ni wale kazi yao ni kusuluhisha baina ya watu. Yahi, hakuna kitu kizuri kama kusuluhisha, kupatanisha, na hakuna kitu kibaya kama kutetesha. Man farraqa baina ithnaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kutetesha baina watu wawili, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, naye Mungu atamweka kando baina yake yeye na baina zipenzi zake siku ya Kiyama. Na hakuna watu wanaofarikisha, hakuna kitu kinachofarikisha umma kama siasa. Na siasa si ya kufarikisha. Siasa mimi ni jitihadi kumuona huyu ni mzuri, nimpe nafasi na mwingine alimuona. Kwa sababu mimi sikumuona mzuri kwa wahi, nimeona mzuri kwa maoni yangu. Na wewe umemwona mzuri, wewe mchague ule umuona mzuri na mimi niate nafasi. Chembe cha Swahili, penda upenda hapo na mimi niatie nipende. Wewe penda umpendaye na mimi niatie nimpende. Lakini kwa nini hakutuunga? Kwa nini hakuwa na sisi? Akhi wewe kwani wewe umetoa wahi watu wawe na wewe? Wewe ni itihadi, wewe eleza sera zako kama kweli unazo. Kwanza haina haja kueleza. Kama una sera watu wataziona. Ulimwengu unusu siri. Ukimsikia mtu mimi nimefanya kadhaa, hakufanya lolote wewe. Afanyao huonekana. Afanyao hela kweli. Mimi sikubali mtu aje mimi nimeleta maendeleo hapa Mombasa sijui nini. Maji nyinyi mmeshindwa kutuletea, mtatuletea nini? Maji mpaka leo mmeshindwa.
Juzi sijui kumebadilishwa cabinet, kumewekwa waziri wa usafi. Wewe ingia mitaani uangalie. Ingia mitaani uangalie maji yanavyokaa machafu. Kuna sehemu ukipita shati kama ulozamia ufai kuvuta pumzi, hazivutiki pumzi. Shati upite. Sasa wewe fikiria wale wanaoishi pale wanaishi vipi? Wewe wakupita tu, hali ni hiyo. Siwe hapa kwetu kidogo basi, siweje kila siku zatapika, kila siku zatapika. Na huja watu wa public health meshawa kuona, sijui pewa maji ya zamzamu, sijui pewa maji baridi, sijui fanya nini, huja ukawasikia wakali, fanya sijui nini. Kuna sura wakioneshwa khalas, ukaona bardan wa salaman ala Ibrahim, hawana aya wasome wao wala nini. Subhanallah. Angalia kwetu kule Lamu, twasikitika mpaka leo. Hivi sasa wewe ukatokewa na dharura utakwenda zako Lamu tu kwa raha zako, huwezi. Barabara zimeshafungwa. Mmesikia juzi rais akisema kuna barabara ataka kuzijenga. Sisi asitujenge, aivunde haswa, lakini atupe ruhusa tu tusafiri. Asitujenge, aivunde, lakini atupe ruhusa na sisi tuwe tunauweza kusafiri wakati tutakao. Basi si hatutakujengewa barabara, sisi tutaka tupe ruhusa angalau tuweze kusafiri kwenye barabara wakati tutakao. Yaani wewe umekuwa hamu kusafiri kama mahabusu. Ule mahabusu wajua hasa Henry mpaka apekwe, na sisi hatuendi mpaka tupekwe. Haya, nendeni. Hakuna kwenda. Alafu kisha mimi nene, mimi nina watu wa Lamu wako huru, wana uhuru, watu wa Lamu yani washerekea kupata chama cha UDA, sijui chama cha nini. Yaani hebu mmetukomboa na nini? Tulikuwa na uhuru lakini tuka ni watumwa. Tumekuwa na chama hichi bado vile vile sisi. Kisha mtu atasimama aseme shukuruni, alhamdulillah tuna maendeleo. Maendeleo mpaka yao watu kusafiri kwa watakapo wao. Kama kule jela chakula wetu watakapo wao. Lakini mimi silaumu serikali, mimi nalaumu viongozi tuliowachagua sisi. Na wallahi kusema kweli, Coast hakuna viongozi Coast. Manake wangekuwa ni watu wakawa na umoja. Kwa nini sisi ni wamoja, ni watu wa Coast? Kwa nini sisi tuwe tufanywe hivi, tufanywe hivi, tufanywe hivi? Lakini Allah, haya hayatuhusu sisi. Ya duniani, madhilali ya duniani yataisha. Ubaya madhilali ya akhira. Sasa islah, kusuluhisha watu ni kitu muhimu sana. Alhamdulillah. Watuinu rajul, kumsaidia mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watuinu rajul fi dabatihi, kwa mnyama wake. Mtu ataka kupakia mizigo kwenye punda, kwenye ngamia. Siku hizi hakuna tena mambo kupakia kwenye ngamia wala nini. Umemwona mtu ana mzigo atakupakia kwenye tuktuku, atakupakia kwenye nini, pikipiki, msaidie. Mamu hata si ulipwa. Sasa yeye hulipwa pesa, wewe utalipwa nini? Wewe hutaki thawabu? Yeye ataka pesa, wewe hutaki thawabu? Wallahi, saa ingine mtu kumsaidia mtu pia una uzito. Msaidie. Basi uchache mwambie boss, unaonaje nikusaidie? Ingawa watu siku hizi waogopa. Asante. Ataona msaidie ule umekwenda nalo. Lakini muoneshe kwamba wewe unataka kumsaidia. Watuinu arrajul Umsaidie mtu fi dabati, katika kipando chake, fatahmilu huwa alaiha, ukamsaidia kupakia, au tarfa'u lahu alaiha mataahu, au kamwinulia ule mzigo tu mwenye atakuweka mgongoni, hesabiwa ni sadaka. Wal kalimatu tayyiba, na neno zuri kumwambia mwenzako, bwana asanta, shukran, vipi bwana, hatukuoni siku hizi, tumekumiss. Sadaka ni sadaka. Hayakallah, wallahi alhamdulillah, tashukuru kwa na jirani kama wewe. Kumwombea msamaha akiwa amekosea, umsikia mtu msamaha, baba msamehe bwana, miskini hata si hana tabia hiyo, sijui nkuaje, binadamu umempitikia. Au kumwombea shafaa kwa hakimu ikiwa amekosa. Ndugu zangu, katika kitu kizuri sana mtu ukifanya ukasababisha upate msamaha wa daima Mwenyezi Mungu, ni wakati mtu anapokuambia basi msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wewe ukasema na mimi nimemsamehe kwa ajili, wallahi Mwenyezi Mungu ana ghera, hapendi kushindwa. Na yeye Mwenyezi Mungu husema huyu amesamehe kwa ajili yangu mimi, na mimi nimemwambia malaika shuhudiani, na mimi nimemsamehe dhambi zake zote. Na ndio kaona Sayyidina Abubakar ni Siddiqi alipoomba msamaha na Mistah akawa ukataa, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki na nyinyi Mungu awasamehe? Sayyidina Abubakar akasema bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah, nimemsamehe fi dunya wal akhirah na namregeshea. Wajua Sayyidina Abubakar alikimlisha ule Mistah, kimpa na chakula. Mistah ni yule naye akaenda katoka maneno wakati wa Sayyidatina Aisha. Sayyidina Abubakar akamwambia mimi hupati tena changu chochote. Yaki, ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu usikate kwa ajili ya nafsi yako. Ni katika makosa. Sema Sheikh, mimi niko tayari kusaidia, yani wamwambia Sheikh, sio unaniambia mimi nitakusaidia inshallah lillahi taala. Kisha kesho ukamwona haungi chama chako, mwambia Sheikh bana basi mimi sitoweza. Wewe ukimsaidia kwa ajili ya Mungu endelea. Usikate msaada kwa ajili ya Mungu. Tahadhari. Tahadhari kukata ufadhili uliokuwa ukiufadhili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu hakuungi, lakini wewe mpe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sema wal kalimatu tayyiba sadaqa. Na katika sadaka bora Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu sadaqati sadaqatul lisan. Sadaka bora ni sadaka ya ulimi. Maswahaba kamuuliza wa ma sadaqatul lisan ya Rasulullah? Akasema shafaa tafuku al-asir biha al-asir, ni maombi yatamfanya mtu asifungwe au alofungwa akasamehewa akatolewa. Wallahi kuna watu wamesingiziwa, wamefungwa kwa uwezo wa pesa wa mtu fulani, ikabidi afungwe. Nitakuonesha mimi mpaka nikutie ndani, mpaka nikufunge, na kweli akamfunga. He. Wewe umemfunga shimo la tewa, wewe utakwenda kufungwa motoni. Hizi kesi lao zitafuatiliwa kule walioko shimo la tewa. Wallahi kuna watu wamefungwa hawastahiki kufungwa, lakini waliowashtaki wastahiki kusikilizwa. Lakini tukumbuke kuna na mahakama ya Mungu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, kuna na mahakama ya Mungu. Sasa asema sadaka nzuri ni sadaka ya ulimi. Sadaka ya ulimi uweze ikamtoa mtu jela, si tu watahqinu biha dima, na iweze ikasababisha damu zisimwagike. Kama hivi sasa Tanzania kuna umuhimu sana sadaka ya ulimi, watu kunena maneno mazuri, watu kuambiana maneno tamu, watu kuambiana maneno ya kheri, ili damu zihifadhike. Hakuna kitu kibaya kama kumwagana damu. Watajurru biha alma'ruf ila akhika, na utafuta mema kumvutia mwenzako kwa maneno mazuri, kwa maneno tamu. Watadfa'u anhu kurbatahu, naweza kumuondolea dhiki, waweza kumuondolea shida, waweza kumuondolea tatizo.
Alkalimatu tayyiba, neno zuri. Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha fi sama asluha thabitun wa far'uha fi sama. Unaona, tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Unaona, mathalu kalimatin tayyiba kashajaratin tayyiba, mfano neno zuri, neno kamwambia mtu akasikia raha siku hiyo, yani akakwambia you make my days, yani leo umenifanya siku yangu. Sasa na umwambia mtu neno baya, Mungu ajalie ukafungwe. Subhanallah. Sengine mtu huja akakwambia bwana boss, jana bwana ninakuota nkufa, basi nitaka kesho ndo mazishini. Ya huwezi kumwambia neno zuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yuwaswali, aliposujudu Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husaini wakampanda kwenye nini? Shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi kuinuka, akiinuka watawaangusha. Akawaacha wale watoto wakachezea. Sasa huku maswahaba kila mmoja huu vipi au ameukalu? Kwa hiyo maana kuukalu, yani ameukalu inna lillahi. Basi mara wakasikia Allahu Akbar, asi haba, wakajua Mtume bado. Wakimaliza swala akamwambia ya Rasulullah, ma hadnaka tusalli hakadha, si hatukuzoea wewe usalisha namna hii, umesujudu hatta dhananna laka al-ukhra, yani umesujudu mpaka tumekudhania jengine. Ona, hakumwambia. Sio mwambie mtu bwana, mmesikia habari, mmeona umekufa, kumbe wewe ulikuwa unataka mimi nife, utasikia hauna budi. Mwambie bwana, mmepata habari haikunifurahisha. Sio mwambie tu mtu moja kwa moja, bwana, kwa habari tumeshasikia kwamba wewe qalu inna lillahi bwana, tanashangaa mimi. Mwambie Izudin, wewe sasa wewe umeniita Izudin na mimi nikwambia naam, kisha unauliza ni wewe? Ah, wewe ulikuwa unataka kujibu yeye. Wewe unaita Izudin, naam. Wewe wewe bana, kutoka habari bwana, wewe ukufa. Nimekufa. Si waniona hapa? Mimi nimekufa hapa. Ya akhi, wewe ulikuja moja kwa moja tu. Amwambia mmesikia habari bwana, alikunifurahisha, nilikuwa mmesikitika, lakini alhamdulillah mmefurahi kuwa mmekuona. Lakini kuna watu bwana hawajui kuleta habari bwana. Akija na kupanalo moja kwa moja. Sasa wale maswahaba akamwambia Mtume, umesujudu mpaka tumekudhania jambo jingine. Mtume akamwambia la, ni hawa wajukuu wamenipanda hapa, nikaogopa nsiinuke nikawaudhi, nikawaachia kwa raha yao. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unaokwenda msikitini kwa hatua. Sasa siku hizi watu wanaenda kwa magari, sisi wengine kwa pikipiki. Masafa yale yanahesabiwa masafa, na hakuna kitu kizuri kama wewe uwe mbali na msikiti. Mtume swalla sallam aliwaambia maswahaba, diyarakum tuktab atharukum, jilazimisheni majumba yenu. Wale walikuja kumwambia Rasulullah, sisi tunataka kuhama kule tuje tukae hapa karibu na msikiti. Akamwambia a. Mtume swalla sallam akamwambia diyarakum, ilazimisheni majumba yenu, tuktab atharukum, mutaandikiwa thawabu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, tutaandika kila kitu, wa athar na zile sati kule kutembea. Lakini ujue zaandikwa both side. Usiangalie za kuja msikitini, tunaweza kutoka hapa mpaka Letter House uandikiwa pia, naweza kutoka hapa mpaka hankula hiyo kule Tokomeoni Pirate, ha? Pirates, si ndio Pirates pia uandikiwa. Usione wewe utaandikiwa za kwenda msikitini tu. Za msikitini utaandikiwa thawabu zake, na za kwenda Pirates pia utaandikiwa thawabu zake. Sio thawabu. Kwa sababu mimi nimezoea mambo ya thawabu. Kule Pirates kule utaandikiwa za kwenda kule na za kwenda Letter House pia. Kadhalika thawabu za maandamano ya kheri na thawabu za maandamano ya mengine pia uandikiwa zile. Usione wewe maandamano tu kufurahisha, paka kufa, paka kufa. Uliambiwa wewe mpaka kufa? Thawabu pia.
Ni athari pia zaandikwa, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa ni kutembea kwako kwa ajili ya kheri utaandikiwa mambo ya kheri, na ikiwa kwa kadiri ya kutembea wewe waandikiwa. Angalia Mtume swalla sallam asemaje, idha tawalla ahadukum fa ahsana alwudhu'a, mmoja wenu akatawadha. Na mimi haya huyanena siku zote, jitahidi utawadhe nyumbani ndo uje msikitini. Sipende kuja kutawadha msikitini. Kuna watu wapenda kuja kuingia haja haswa msikitini, kwambia zoo zake nzuri. Yaani wewe umewekewa msikitini kwenda kukidhi haja tu. Ukitawadha nyumbani, ukatawadha vizuri, ukatoka umekusudia msikiti, basi huinui guu ila wainuliwa daraja, huweki guu ila waangushiwa madhambi. Hupati kiwa wewe utakuja huna udhu uja kutawadha msikitini, hupati hizi ofa hiyo ipati. Umeona? Ofa ni wewe utawadhe kwenu utoke na udhu wako, ndio kila bikulli khatwa yakhtuha. Ukiinua guu wainuliwa daraja, ukiweka guu wapomoshewa madhambi. Ona ofa hiyo huipati kwa kutawadha msikitini. Pende kuna watu husifu haswa, msikiti fulani. Kuna watu wajua kila choo cha msikiti. Tena ukwambia ngoja nikatabaruku. Kuna kutabaruku na choo? Watu wengine watendekezo. Mtu akilipenda yambo hati utabaruku na choo. Ehe. Watumitu ladha an tariqi nasi, na kuondosha udhia, uchafu. Sasa wale wenye kuweka taka ndiani, wale wenye kusababisha udhia, na udhia kuna aina mbili, kuna hisi na maanawi. Na hakuna udhia mbaya kama udhia wa maasiya. Usisikie, hakuna udhia mbaya. Saa ingine afadhali udhia wa uchafu wa taka kama udhia wa uchafu wa maasiya, kama ulioenea sasa hivi Mombasa, wanawake kutembea tupu tupu wa Kiafrika. Zamani ulikuwa ukimwona mtu amevaa kimini ni mzungu au atoka uzunguni, lakini siku hizi tuna wazungu wa ndani ya nchi tofauti. Wale wazungu wale mweupe, hawa wazungu hawa mweusi vile vile. Zamani kwanza huwezi kuona mapaja ila kwenye fuo za bahari. Alikuwa huwezi kuona mapaja ndani ya miji, huwezi kabisa, huwezi. Na ukiwa utaziona hizo hayo mapaja ni ukenda wapi? Kwenye fuo za bahari. Siku hizi wako mitaani wakiinuka, mtu akiinuka tuve kisuruale kimwembete mpaka sehemu za huko, na hajali, atakuja dukani, yani bukhair wa 50 fi qarari makini. Si tamaduni zetu, si culture zetu, si dini yetu. Lakini wawapi wenye ghera na dini? Yani County Assembly hata hili hawawezi kulipitisha kwamba ni marufuku mtu kutembea na nguo juu ya mapaja, hawawezi. Salala, wataweza nini kweli hao? Manake hata culture hairuhusu, lakini hawawezi. Wallahi tusilaumu watoto wetu kisha tukaona nao wapenda kuvaa vidude vidude vibaya kunjoto, kwa sababu waona ni kitu kimekuwa cha kawaida sasa. Na potelea mbali, wenyewe hata hawana mapaja ya kuvutia. Si wangekuwa na mapaja kama ya Kirashia wangekuwa ije. Hiyo ndo nusurai mapaja yenyewe ukiangalia wewe, la talata alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha. Lakini ni masia. Tuateni mambo ya mazuri si mazuri, masia. Lakini ingekuwa imepigwa marufuku, hairuhusiwi, sharia imepitishwa, lakini sijui atamka lini hawa watu. Haya ndio mambo kama haya muhimu waketi wayajadili. Angalie watu hizi college zilizofunguliwa hizi, akhi, ni uharibifu tu mtupu. Wewe nenda kaangalie mitaa kama pale Kaloleni pale, uangalie ule mtaa umeingiwa sasa, angalie vijana waketizie nde, utafikiri wako ni uzunguni, hupapasana mapaja barabarani, hawana hata haya. Lakini haya ni hayo. Zamani ilikuwa ikiambiwa hii ndio amu atakao naye, na Mombasa pia nao wamenena hii ni Mombasa atakao naye, fanya utakalo. Tumeingiliwa, kumeingiliwa mpaka wametuzidi, na sasa hufanya mambo si yetu.
Lakini hakuna mwenye kuweza kuyazungumza, na ukiyazungumza utakuwa wewe uingilia mambo ya watu. Dini, dini jamanini, twaogopea sisi pia tuna mabinti, sisi tutanena, lakini wenye kupitisha wengine. Kisha kesho ile tutakuwa kuambiwa jamaa, haya haya, tuete maendeleo. Haya ndio maendeleo, maondolewa. Tumeondolewa kwenye mila yetu, tumeondolewa kwenye desturi yetu, tumeondolewa kwenye ada zetu, tumeondolewa kwenye culture yetu. Nani hapa mtu mwenye miaka 40 au 50 atanena kwamba Mombasa kabla miaka 40 watu walikitembea, alikiwahi kuona mwanamke utembea mapaja wazi? Hakuna. Mimi sikuzaliwa Mombasa, lakini nimekuwa Mombasa kabla hapo. Sikuona mimi watu kutembea na mapaja wazi. Lakini wewe yo asubuhi ukiinuka, ukizunguka anil yamini wa ani shimali, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum. Yani wewe siku hizi bado kutembea ufunge kitambara tu. Manake maasi ya kutazama, utake usitake utaona mapaja. Huna budi. Wewe simama tu hapo shibu angalie balaa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ima watie fahamu hawa au watuetee wenye kufahamu mambo. Sema watumitul adha ani tariqi sadaka, kuondosha udhia. Katika hadithi nyingine nikimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani imegawanyika ina kono zaidi ya 70. Ya juu ni qaulu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha an tariqi nas, ya chini ni wewe kuondosha udhia. Na hakuna udhia mbaya kama kumuondoshea mtu udhia wa itikadi, udhia wa ujinga katika dini. Unajua anayekuondoshea ujinga katika dini amekusaidia sana kuliko wale walokuondoshea udhia nyumbani kwako, kawa nje kuonekana safi, amekuwekea tukutuku kila siku aje kutukua taka, lakini wewe huswali, wewe hujistiri, wewe umeteta, wewe umegombana, wewe wadhulumu, wewe wanyanyasa, wewe wapokonya. Huu ni udhia mbaya sana kuliko huu udhia wa uchafu wa kubebwa na tukutuku. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.